Imeelezwa kuwa viongozi wa dini wana wajibu wa kuhamasisha vijana kujihusisha na masuala ya uchaguzi ili waweze kuchagua na kuchaguliwa, kwani siasa haiwezi kutenganishwa na maendeleo ya binadamu. Haya yamebainishwa na viongozi wa dini mbalimbali wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana kwenye elimu ya uraia na masuala ya amani yanayofanyika jijini Arusha, ambayo yamewashirikisha vijana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani.
Bwana Yesu asifiwe. Dini mbalimbali, mimi ni mchungaji Modest Pesha nikiratibu ACT Alliance Tanzania Forum, Action by Churches Together, nikiwa based katika Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT Dodoma. Tuko hapa Corridor Spring Hotel Arusha kwa ajili ya mafunzo ambayo tumeandaa sisi ACT Alliance tukishirikiana na kamati ya dini mbalimbali Interfaith Standing Committee kwa hisani ya Norwegian Church Aid na ACT Church of Sweden. Tunawaita mabalozi wa vijana kutoka pande zote za nchi, kutoka katika taasisi zote, madhehebu yote, Waislamu, Wakristo, kwa ajili ya kuwajengea uwezo katika masuala ya ujenzi wa amani hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, pamoja na elimu juu ya haki za kiraia. Tunaangalia takwimu za sensa iliyopita 2022 inataja idadi kubwa ya vijana tulionao katika nchi, na kwa hiyo tunafikiri ni kundi ambalo ni vizuri likajengewa uwezo, kwa sababu ushiriki wao katika masuala ya haki za kiraia na masuala ya amani inakuwa iko chini. Kwa hiyo tunafikiri wajengewe uwezo, alafu ndipo waweke mpango kazi na kwenda kutekeleza katika kujengea uwezo vijana wenzao na kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya ujenzi wa amani, utatuzi au usuluhishi wa migogoro pamoja na haki za kiraia kwa ujumla, haki ya mpiga kura na mambo mengi yanayohusiana na kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira ambayo ni ya amani. Kwa hiyo tunaleta wito kwa dini zote, lakini pia na wadau wengine kuhakikisha kwamba elimu hii inaenea kote na tusiliache kundi hili nyuma kwa sababu ya wingi wao na nguvu na maono. Na hapa yametajwa mambo mengi yanayohusiana na afya ya akili na mambo mengi yanayowahusu vijana, changamoto mbalimbali, lakini mwisho wa siku tunaangalia hasa ujenzi wa amani pamoja na haki, maana amani na kwenda na haki. Tuwajengee uwezo, tuwatume waende na waweze kufikia kundi kubwa la vijana katika nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hisani hii na kwa mafunzo haya, kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana, kwa sababu ni wawakilishi vijana, wawakilishi kutoka madhehebu yote. Tunategemea kila mmoja tunavyotoka hapa tutawekeana malengo, target, kila mmoja aweze kufikia vijana wangapi kupitia katika hizo structure zetu za kiimani. Kwa hiyo baadaye tutaweza kuangalia kufanya tathmini pale mwishoni kujua kila mmoja anakwenda kufikia ngapi na jumla tutakaowafikia ni kiasi gani kwa nchi nzima Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Wako ambao wametoka Pemba na mikoa yote imewakilishwa mahali hapa. Tunasalimiana dini mbalimbali, upendo, haki na amani, kwa sababu tunayo miongozo yetu. Tunapokutana viongozi wa dini mbalimbali tuna taratibu zetu ambazo tumejiwekea, tumekubaliana katika kujenga amani na kuishi pamoja katika jamii kwa amani. Kwa hiyo tunaposema dini mbalimbali tunasema tunaweka mkazo kwenye upendo kwa sababu ndilo agizo tulilopewa katika dini zote, lakini tunataja haki pamoja na amani kwa sababu huwezi ukawa na amani pasipokuwa na haki. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Kwa tunaposema upendo, haki na amani, sisi tunautilia mkazo katika hayo. Kuna mambo ambayo tunataka tusielewane katika maandiko, tunasema hapo tunakubaliana, kutokubaliana, lakini mwisho wa siku tunaangalia maslahi mapana ya jamii tunayoihudumia, kwa sababu sisi wote ni viongozi wa dini, hatuwezi kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja. Tunaleta wito kwa vijana kwanza kushiriki, kwa sababu stadi zetu zinaonyesha kwamba ushiriki wao ni mdogo, na ukiwauliza wanakupa sababu kwa nini hawapendi kushiriki mambo ya siasa, mambo ya uchaguzi. Wanataja masuala ya rushwa kama changamoto, lakini kuna mambo mengine yamewekwa kwenye miongozo na sheria, umri wao pamoja na vitu vingine vingi tu, labda upendeleo. Lakini sasa bado tunawatia moyo kwamba ni vizuri kushiriki kwa sababu mabadiliko yanaanza na mtu mmoja. Kwanza tumewahimiza kugombea, lakini tuliwahimiza tangu mchakato wa kujiandikisha na kuhakiki daftari la mpiga kura. Lakini wakati huo huo tunasema Waweze kushiriki kupiga kura, kuchagua viongozi, kwa sababu kimaandiko tumeelekezwa kwamba kura huondoa mabishano na mabishano yasije yakatokea wakati huo kupiga kura. Kwa hiyo tunahimiza wakapige kura, wajitokeze, kwa sababu idadi yao ni kubwa na tunaamini kwa ushiriki kwao basi tutaweza kupata viongozi ambao wataweza kutuongoza vizuri kwa mpango wa Mungu.
Naitwa Mchungaji Frank Maxon Mng'ong'o, ni mratibu wa vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini pia ni mlezi wa vijana wa CCT mkoa wa Arusha. Tunamshukuru Mungu kupitia Act Alliance awamu hii wametukaribisha tuweze kushiriki mafunzo haya katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, tunapata elimu ya uraia, lakini pia jinsi ya kulinda amani na kuitunza katika nchi yetu. Ni wakati mwafaka kabisa ambao imekuja na tumepata nafasi hii ya kujadili kama vijana, kuona mambo mbalimbali, hasa mwenendo wa hali ilivyo ya amani na utulivu katika nchi yetu katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, lakini pia inatupa nafasi ya kuweza kujitathmini juu ya chaguzi zitakazofuata na jinsi gani tunaweza tukashiriki kama vijana katika maeneo mbalimbali. Ni wajibu wetu kama viongozi wa dini kuhamasisha na kualika vijana kushiriki nafasi hizi za uchaguzi na kujihusisha na uchaguzi moja kwa moja, kwa sababu siasa haiwezi kutengana na maisha yetu. Siasa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, lakini tunapaswa kujifunza kama vijana, tunapaswa kujifunza mfano wa viongozi mbalimbali katika Biblia na vitabu mbalimbali walioanza kuongoza tangu wakiwa wadogo. Ukichukulia mfano wa Yoshua, ukisoma Wafalme wa Pili sura ile 22 kuanzia mstari wa kwanza, inaonyesha Yoshua alijifunza, alianza kuongoza akiwa na miaka 8 tu, lakini aliongoza akiwa kijana na aliongoza, Biblia inasema aliongoza akifuata jinsi alivyofundishwa na wazazi wake, lakini pia akitenda sawa sana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni nafasi ya vijana kujifunza na kuona kwamba ni wajibu wetu kujifunza kwa waliotutangulia juu ya masuala ya uongozi, lakini pia kutenda yaliyo mema ambayo yatampendeza Mungu pia, lakini tutaongoza nchi katika usawa na kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake, lakini amani na utulivu vinatawala katika nchi yetu.
Mimi naitwa Sheikh Abdullahi Mfaume, natokea BAKWATA na ni mshauri wa vijana. Katika semina hii ambayo tumeshiriki siku ya leo ni katika utaratibu wa kuandaa vijana waweze kushiriki vizuri katika uchaguzi, maana wanasiasa au kipindi hichi cha kampeni, kipindi cha uchaguzi, vijana wanatumiwa vibaya sana. Hivyo ni jukumu la viongozi wa dini kusimama na kuwaelekeza vijana katika maandalizi ya uchaguzi kama tulivyofanya kipindi cha maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura, waweze kwenda kujiandikisha, wapate uhalali wa kupiga kura, na vile vile waweze kushiriki katika kampeni, waweze kusikia sera na ilani za vyama katika jambo gani ambalo wanaloliombea kuwa viongozi wataenda kuwahudumia wananchi, na wawe katika mazingira ambayo ni salama na yenye amani kwenye nchi yetu, wasije wakatumika kuingia barabarani kufanya vurugu ambazo hazina msingi katika nchi yetu. Hivyo jukumu letu sisi viongozi wa dini ni kusimama na vijana katika kuwaelekeza utaratibu mzima wa jinsi ambavyo wanaweza kwenda katika uchaguzi ukawa uchaguzi wa amani na upendo, bila vijana kutumika katika kufanya vurugu kama jinsi tunavyoona katika nchi nyingine mbalimbali. Vijana wanatumika, wanafanya vurugu barabarani, wanafanya maandamano, lakini tunaweza sisi viongozi wa dini tukasimama kwenye nafasi zetu, tukawaelekeza vijana na uchaguzi ukawa ni wa amani katika nchi yetu, na tukavuka tukapata viongozi ambao wamenadi sera zao na vijana pia wameweza kujitambua. Sio wao tu kuchagua, bali tumewahamasisha pia vijana kama wana nafasi ambazo wanaziona wanaweza wakagombea, basi na wao pia waondoe uoga, wajitokeze katika kugombea nafasi hizo, ili tupate vijana ambao wana hofu ya Mungu, walioandaliwa na viongozi wa dini, wakaweza kuingia katika nafasi za uongozi kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya taifa letu.
Kwa upande wake, mratibu wa kamati ya dini mbalimbali Edmund Mutatoi anaeleza lengo la kukutanisha vijana hao kutoka makundi mbalimbali.
Jina langu naitwa Edmund Matotai, ni mratibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali.
Kwa maana ya Interfaith Standing Committee on Economic Justice na Integrity of Creation. Kamati hii inaundwa na mashirika mawili makubwa ya kidini nchini, lakini kwa maana ya vyombo vitatu vya kidini nchini, kwa maana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wanaunda kamati ya viongozi wa dini kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo kupitia viongozi wa dini na mashirika ya kidini. Malengo ya kukutana hapa Arusha kwa sehemu kubwa na kundi hili la vijana ni kuja kujumuika pamoja kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ya elimu yanayojikita katika kujifunza na kujikumbusha kuhusu dhima nzima ya kutambua haki zetu, wajibu wetu kama raia wa Tanzania, kwa maana Civic Education for Peace, lakini vile vile kujifunza masuala mazima ya ujenzi wa amani katika nchi, kuvumiliana, ujenzi wa taifa na majukumu mazima ya sisi kama wanajamii au kama Watanzania katika kushiriki katika utawala wa nchi, kwa maana national governance. Kwa hiyo tumejikusanya vijana kutoka mashirika yetu haya kwa maana ya dini mbalimbali, kwa Wakristo na Waislamu. Tunatoka maeneo mbalimbali nchini kuanzia kusini mwa Tanzania Mtwara, kaskazini mwa Tanzania, wengine kutoka magharibi, wengine kutoka Zanzibar, kwa maana wamevuka maji kufika hapa Arusha. Nia ni kukutana na vijana tukiamini kwamba kwa kile kidogo ambacho tunakumbushana kuhusu masuala mazima ya amani, hasa hasa nyakati hizi za uchaguzi, kila mmoja ataenda atapanda hiyo mbegu kwake yeye mwenyewe na atapanda mbegu katika jamii ambayo anaishi naye. Mwisho wa siku tu kama nilivyoongea jana na wanafunzi hawa au vijana hawa, ni kujenga jamii ambayo kila mtu anafurahia haki zilizo sawa. Jana tulijifunza mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya uraia kwa ajili ya ujenzi wa amani, na leo tumejikita zaidi katika masuala mazima ya ujenzi wa amani. Amani ni nini? Mgogoro ni nini? Utatuzi wa migogoro. Vijana katika maisha yao wamepatana au kuona na kukumbana na migogoro aina mbalimbali. Kuna migogoro ya ndani, kuna migogoro ambayo ya nje, kuna migogoro ambayo inaishia katika kuumizana, kuna migogoro ambayo inaishia katika kutokuumizana. Kwa kila moja katika muktadha huo wa amani, tumejifunza na tumekuwa na wawezeshaji wazuri sana. Lengo ambalo tunalitarget na tunalolilenga ni kwamba tuko katika mwaka wa uchaguzi, mwaka ambao kama kawaida huwaga unabeba hisia mbalimbali za Watanzania. Kwa tunachofanya sisi kama wajibu wetu katika jamii, uwakili wetu katika ujenzi wa amani katika nchi yetu ni kukumbushana na kuhimizana na kupeana stahimilivu na kukumbushana wajibu wetu kwamba sisi kama raia, moja, tuna jukumu la kushiriki katika jambo jema la katiba la kushiriki uchaguzi. Pili, tunapaswa kujua haki zetu. Tatu, tunapaswa kujua mipaka yetu. Nne, tunapaswa kujua kwamba tuna nchi iliyo moja, kwa hiyo tuvumiliane. Tano, tunapaswa kujenga taifa letu moja ambalo tumelijenga kwa miaka mingi sana. Lakini mwisho kabisa tunataka wote tushiriki katika utawala wa nchi hii, kwa maana national governance, kupitia haki za kisheria, haki za kikatiba, hata dini zetu zinatulazimisha sisi kama wanajamii kuchukua hatua katika jamii. Kwa hiyo ndio malengo yaliyotufikisha hapa Arusha, na tunafurahia, tunajifunza, tunaamini vijana wakirudi katika maeneo yao ya makazi yao watachukua hatua na kuwa raia wema na raia ambao hawajalala, ambao wameamka na wanatenda kila siku kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo hayo wamesema elimu hiyo walioipata itasaidia kuelimisha vijana wenzao watakaporejea kwenye maeneo yao.
Oh, kwa majina anaitwa Ibrahim Said from Pemba. Nimekuja hapa kwenye taasisi hizi ambazo ni zinazojishughulisha kwenye masuala mazima ya amani. Mimi kama kijana nimejifunza mambo mengi kupitia taasisi hizi ya NCA. Kikubwa nimejifunza masuala mazima ya kijana ana fursa gani au kijana ana nafasi gani katika kutatua migogoro katika jamii yake. Lakini nimejifunza pia kwamba si wazee tu ama si elimu fulani ambao wanatakiwa wawe viongozi, bali na vijana ni nafasi au ni nafasi yetu kugombania katika nafasi tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba tunapata na tuna nia ya kufanikiwa katika mazingira yetu. Bila ya kusahau pia ni mambo mengi ambayo tumejifunza kwamba jinsi gani migogoro katika jamii zetu, njia gani ambazo tunapaswa kupita ili kwa sababu tu ya kutatua. Tumejifunza kwamba tusitumie njia ya kumdhihaki mmoja ama mwingine ili kutatua migogoro, itakuwa ni changamoto kwa baadhi ya mmoja wapo.
Kwa majina naitwa Janet Joseph, ni Youth Ambassador kutoka taasisi ya ACT Alliance. Kwa siku ya leo hapa jijini Arusha tumekuja kwa ajili ya semina ya elimu ya uraia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Baadhi ya mambo ambayo tumeyajadili na kupata suluhisho ni namna gani vijana wanatakiwa kupewa kipaumbele na nafasi katika mambo ya uongozi. Hawapaswi kuwa na woga wa aina yoyote. Badala yake wanatakiwa kuelimishwa kulingana na taasisi wanazotoka. Mfano, katika taasisi za kidini, makanisani, jumuiya za vijana zinapaswa ziwe na ubalozi wa kuwaelezea vijana wengine ni namna gani hata zoezi la uchaguzi linapaswa kuendeshwa katika amani. Kama wewe ni kijana, usichukulie kwamba siasa ni mambo mabaya, kwa sababu wale viongozi wanatoka katika jamii zetu. Hivyo wewe kijana utakapoonyesha mfano mzuri, ndivyo hivyo hivyo taswira ya baadaye tutaamini kuwa na viongozi wazuri. Kwa upande wangu, ninawasihi vijana wawe mabalozi katika kufanya mazungumzo yanayoleta amani na kufungua fahamu za watu wengine kuelewa ni namna gani zoezi hili la uchaguzi tunaweza kulifanya katika amani. Mimi nikiwa kama balozi, nitakaporejea nyumbani kwetu, ninaamini kwenye vikundi vya vijana wenzangu nitawasihi washiriki katika suala hili.
Majina yangu ni Datianus Venosa Vedasto, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Niko hapa kwenye hii workshop ambayo inahusiana na masuala ya elimu ya uraia pamoja na ujenzi wa amani katika kukielekea hichi kipindi cha uchaguzi mkuu wa 2025 Oktoba hapo. Niko hapa kama kijana kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumejifunza masuala mengi ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha vijana wenzetu kushiriki katika masuala mazima ya uchaguzi. Lakini pia tumeweza kuhamasishwa kwamba sisi kama vijana tujitokeze, sio kutoka tu kule chuoni na kuja huku majimboni kwetu au wilayani kwetu kuanza kuchukua fomu. Hizi ishu za uongozi zinaanzia hata pale pale chuoni, mtu kujitokeza kugombea nafasi ya UCR class representative au kujitokeza kugombea ubunge, kugombea ugavana na masuala kama hayo, urais wa chuo. Kwa hiyo hivi vitu visije kuanzia baada ya sisi kutoka chuoni kwenda kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Shemsa Salim Isa, natokea Zanzibar Pemba. Ni kijana natokea katika taasisi ya NCA. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha kutoka katika taasisi yetu, na kitu muhimu ambacho kwamba nimekikamata hapa ambacho kwamba nitarudi nacho katika kisiwani kwetu ni kuwahusia vijana wenzangu tujiamini na tujiwezeshe kama ambavyo kwamba wa viongozi wetu wanatufanyia kujiwezesha. Tuwe wazindifu kutokana na mambo ambayo kwamba yanatokea katika nchi yetu, yani ukoseshaji wa amani, kuto kujiamini. Kwa ufupi, yote yanatokezea kwa sababu ya kuto kujiamini kwetu, lakini tukijiamini kila kitu kinakuwa ni kizuri na kila kitu kinakaa sawa.